Naomba nijitambulishe kwa jina tena, naitwa Charles Mulebya, ni kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Njombe. Karibuni wanahabari. Taarifa kwa umma. Tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019, TAKUKURU mkoa wa Njombe imemfikisha katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Njombe Bwana Ernest Shaulitanga Manga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha AMCOS akikabiliwa na kosa la wizi wa shilingi milioni 3 mali ya chama cha ushirika kinyume na kifungu 270 cha sheria kanuni ya adhabu, kwa maana nyingine Penal Code, kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mshtakiwa anadaiwa kuuza kibanda cha biashara mali ya ushirika kwa shilingi milioni 9 kwa mfanyabiashara huku akiwasilisha kwenye chama shilingi milioni 6 tu, akionyesha ndiyo fedha aliyoipokea kutoka kwa mfanyabiashara huku akijua si kweli. Uchunguzi dhidi ya mtuhumiwa ulifanyika kuweza kuthibitisha kosa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kifungu cha 31 kinachohusu matumizi mabaya madaraka stroke mamlaka au kutumia madaraka au nafasi kwa lengo la kujinufaisha au kupata manufaa. Pia uchunguzi ulifanyika kuweza kuthibitisha kosa la wizi kifungu cha 270 cha sheria kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2002. Sasa hivi tunaangazia pia vyama vya ushirika kwa maana SACCOS, kujua ni kitu gani wanakifanya kwa maana matumizi ya fedha. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu, ni hatua ambayo tumeshaifanya mpaka sasa. Unakuwepo pale au unachaguliwa kwa maana ya ushabiki fulani. Sasa mtu anapoingia madarakani pale anaacha lengo la chama cha ushirika, mwisho wa siku kinakuwa kama kikundi cha kujinufaisha. Lakini kama nilivyotangulia kusema, TAKUKURU sio hapa tu, ni maeneo yote. Tumeshaelekezwa kuangazia vyama vya ushirika, kuangazia SACCOS kwa sababu wanapata hela nyingi sana za umma. Umma kwa maana wanachama. Kwa hiyo lazima tuingie kujua ni kitu gani kinachofanyika. Kama kuna ubadhirifu lazima tuchukue hatua stahiki